Kilichojiri nyuma, nikamwelezea kila kitu. Bibi akaniambia usiku, kwa kuwa umeenda kutoa siri zetu, tunasubiria na wewe tukuue. Nikamwambia fanya uamuzi unaotaka, kwa sababu uliniulia wazazi wangu na ndio ilikuwa furaha yangu maishani mwangu, kwani sikuwahi kufikiria kuteseka. Baada ya hapo kuzika, kaka zetu wale walirudi Zanzibar kufanya kazi zao, na siku kikao kinakaliwa cha ndugu wao hawakufika, tulikuwa tu wawili. Kwenye kikao tu tukaambiwa, nyinyi mmekuwa na wao sio wazazi wenu, bali waliwaokota, kwa hiyo kachafuteni maisha yenu. Ndipo nikaondoka na dada yangu. Tuliishi kwa kula jalalani ndani ya miezi 6.
Subiri. Yaani wale walikuwa wazazi wenu waliowazaa?
Ndiyo.
Wanaukoo wakasema waliwaokota.
Ndiyo.
Kwa hiyo ninyi hamkupata chochote kutoka kwa wazazi mkaondoka.
Ndiyo.
Aha, sawa.
Tuliondoka tukaenda kukaa kwenye jumba bovu ambalo bado lilikuwa linajengwa. Kwa hiyo tulikuwa tunazurura tu mtaani, ikifika usiku tunaenda kulala pale. Tulipitia kwenye hiyo hali ndani ya miezi 6. Pacha wangu alikuja akapata mwanaume. Yule mwanaume akanichukua na mimi nikaenda kuishi naye. Baada ya kuishi naye ilipita mwaka. Baada ya kupita mwaka, dada yangu naye alifariki. Lakini kifo chake alivyokuwa anajifungua hospitalini ndipo akafariki, na akaniambia tu mlee mtoto wangu kwani ndio mtoto wako. Ndiyo. Ndiyo. Akakata roho. Basi nikaenda kuita manesi. Baada ya kwenda kuita madaktari wakaja wakatoa ule mwili pale kitandani, nikabaki na mtoto. Baba yake ndipo alipokuja. Baba yake alipofika tu akamuulizia, dada yako yuko wapi? Machozi akaanza kunitoka. Na bibi akaniambia, ukisema utajulikana ni wewe, maana kila nitakapokwenda nilikuwa naye na alikuwa ananifuatilia. Ndiyo.
Utajulikana ni wewe kwa maana wewe ndio uliyehusika kumuua au ulikuwa na bibi?
Nilikuwa na bibi. Bibi akaniambia, ukisema kwamba dada yako amekufa utajulikana ni wewe, acha madaktari waje umwambie mwenyewe. Nikamuuliza kwa sababu gani? Bibi akasema alituma wachawi, wachawi ndio wamemuua.
Aha, sawa. Tuendelee.
Baada hapo nilikaa na yule mtoto Korogwe. Baada ya kuishi naye alikuja kunitafuta babu yangu mzaa mama wangu, anaitwa Musa. Nikaenda naye mpaka nyumbani kwake, akanikaribisha kama mjukuu wake, lakini alinipa chungu, nikafanya ibada na nikakirudishia pale alipokuwa na kihifadhi babu mzaa mama. Nikatoka hapo nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili tukaondoka, mimi hapa, huyo babu yangu na mama mdogo. Mama mdogo alikuwa ni mganga. Tukaenda kwenye mbuyu na ndugu zake wengine. Alibebwa mbuzi mwenye doa moja tu jeusi kichwani, akabebwa kuku mwenye rangi nyekundu tu na kiberiti na kuni pamoja na kisu. Tukafika pale wakamtoboa yule kuku pande wa kulia kwenye mbavu, wakatoa damu wakanyunyiza pale kwenye mbuyu. Mimi nikawauliza, kwani mnafanyaje hivyo, mbona siwaelewi? Wakatuambia hizi ni ibada zetu, tunafanyaga kila mwisho wa mwezi au kila mwisho wa mwaka. Basi ikabidi nifuate hivyo wanavyofanya, nami nikafanya ishara walizokuwa wanafanya. Baada ya hapo wakambabua yule mbuzi kwa kutumia moto, wakambabua na yule kuku. Kwa hiyo ambaye ali mbuzi akawa anakula nyama ya kuku, sema ilikuwa haijaiva, ilikuwa ina damu damu, na uruhusiwi kula na chumvi.
Na hauruhusiwi kuondoka na mfupa. Mfupa unatakiwa uweke pale kwenye ule mbuyu. Na ukitaka kutoka hauruhusiwi kugeuka nyuma mpaka utakapofika nyumbani. Basi nikafuata zile sheria walizonielekeza, tukafanya, tukarudi nyumbani. Usiku nilipolala, bibi akanitokea, akaniambia, wewe umeacha uchawi wa kwenu kwa baba yako, unaenda kwenye uchawi wa mama yako, huko ndipo atakapokuua. Sauti ikanajirudia mara mbili mbili. Palitokea upepo mkali, babu ikabidi anifukuze usiku huo. Nilitoka usiku nikaenda kujiekesha tu sehemu kwenye nyumba, baadaye nikaondoka palivyokucha. Basi maisha yangu ndio yalikuwa naishi hivyo kwa tabu, siku ni ile, siku ni sile, ila mvua ikinyesha jua fresh, maisha nilikuwa naishi ndio hayo.
Wakati babu anakufukuza alikuambia kwa nini anakufukuza?
Ndiyo.
Akasema?
Aliniambia tu, wewe ushakuwa malkia na nilikutafuta ili uje kuwa malkia wangu, lakini haiwezekani tena.
Aha. Sawa, tuendelee.
Nikaondoka. Baada ya kuondoka, walinitokea wachawi wa bibi wakaniambia, mbona unatusaliti? Kanisani umeenda, mara umeenda kwa ndugu yako. Unajua huyo ndugu yako pia ni mchawi. Nikamwambia mimi sifahamu lolote, na hayo mambo yenu mimi sikuyataka, bali nilifosiwa na bibi tu, na endapo ningesema wazazi wangu wangefariki mapema, na mimi sikutaka iwe hivyo. Wakaniambia unajifanya unajua kuongea sana, tutakukomesha. Wakapotea. Nikatoka hapo kakaa. Siku ya kwanza bibi akanitokea, mbona uendi kusujudu, wanaenda wenzio na wanakutafuta. Nikasema mimi siendi. Ghafla akatokea nyoka mwenye vichwa viwili. Akatokea nyoka mwenye vichwa viwili na akabadilika akawa mtu, akaniambia unahitajika hekaluni, la sivyo utauliwa. Mimi nikawaambia siendi. Wakaniambia tarehe yako ya kuzaliwa si tarehe 1 mwezi wa kwanza, kwa hiyo tunakuhifadhi tu, ila itakapofika tarehe 1 muda uliozaliwa utakufa. Nikawa tunawanyamazia. Wakija usiku wananilisha nyama, wananinywesha damu. Basi ilibidi siku na hiyo nikarudi kwenye ile nyumba ya marehemu bibi, kwani bibi alikufa, kifo chake kilikuwa ni cha kusikitisha. Bibi aliumwa ghafla. Baada ya kuumwa ghafla hospitalini akaambiwa hana ugonjwa wote. Baada ya kumpima vipimo vyote, alizunguka kwa waganga wenzie, wakamwambia tu kitakachokusaidia wewe kisikutie aibu ni kifo peke yake, lakini ukichelewa utaibika mtaani. Bibi akawa mbishi, akaniomba nimsaidie na nimuongezee nguvu. Nikamwambia mimi siwezi, maana vipo ndani ya uwezo wangu, vipo ndani ya uwezo wako. Kweli bibi alikaa pale kitandani, akaanza kuoza upande mmoja na kutoa wadudu na kile chumba kunuka. Siku hiyo ilikuwa ni asubuhi, akaja mchawi mwenzie hiyo, na alikuwa anaongea, yani anaweza akakuita fulani niletee maji ya kunywa, fulani niletee chakula, yani kusema anaongea, ila upande huu umeoza, kwa hiyo kutembea ilikuwa kwake ni vigumu. Ndiyo.
Na anakula.
Ndiyo. Nikatoka hapo, alikuja huyo mchawi mwenzie akaniambia, kwa nini hutaki kumsaidia bibi yako, unamwacha aibike? Nikamwambia kaniulia wazazi wangu, kwa hiyo mwache na yeye ateswe kama anavyowatesa wenzie. Nikakaa muda huo, nikasikia sauti ikiniita, mwanangu, mwanangu, usifanye hivyo. Sijakaa sawa. Niliona mtu amenitokea mbele yangu, Na alikuwa ni mama. Nikamwambia mama, huyu ndio aliyekuua. Na isitoshe stori zake alikuwa na watoto 10 amewaua wote. Na kilichokuwa kinasikitisha zaidi, alikuwa hapendi baba akawa na mke. Ina maana mpaka baba alivyofariki, kabla hajafariki alikuwa akioa yule mwanamke akiwa na mimba, anamtegea auwe mtoto auwe mama au amteketeze mama kabla hajazaa. Kwa hiyo baba alikuwa na wanawake 6 hapo mwanzo, na wote bibi aliwaua. Na mama pia alitaka kufa, ila kuna mganga mmoja ndiye aliyemwokoa mama. Alimpeleka kwenye msitu mkubwa, mama akiwa hajielewi. Wakamchimbia kaburi, wakamweka kama mtu aliyokufa. Akatafuta waganga wenzie 15, wakazunguka lile kaburi. Akaenda umbali kilomita 2, akaanza kumuita jina la mama. Esther aliita mara 7. Mama alitoka kwenye hilo kaburi akiwa hajielewi na alikuwa na nguvu za ajabu. Waliminyana kumshika lakini walishindwa, wakaja kumwokotea barabarani. Mama ndiye alivyopona hivyo. Lakini naye katika kujifungua kwake alikuwa afya, tuache sisi. Basi maisha yakaendelea hivyo, ananitokea namsikiliza. Ikafika tamati akaanza kuwatuma wenzie, kamuueni maana ameshindwa kufanya, au la kamuue yule mtoto wa dada yake. Mimi nikaja nikatoka Tanga nikaja Mwanza. Nilipokuwa Mwanza nilifikia Ilemela kwenye kazi. Nilivyoanza ile kazi, jaribu la kwanza nililopewa na marehemu bibi, walikuwa wakaka wawili wananitongoza, nikawakataa. Na kisa kilichosababisha niwakatae, bibi alikuwa ananiambia utakapomkubalia mtu lazima atakufa. Ndivyo alivyokuwa anasema. Baada ya hapo, pale nilipokuwa nakaa, wale wakaka walikuja kupigana pale nje, mwenye nyumba akanifukuza.
Kwa hiyo kuna mmoja alikuwa anahisi amenyang'anywa na mwingine naye anahisi amenyang'anywa.
Ndiyo.
Wakaanza kupigana.
Wakaanza kupigana.
Wanakugombania.
Ndiyo.
Na umewakataa wote.
Ndiyo.
Acha wewe.
Nikatoka hapo ikabidi nipeleke ile kesi kwa kiongozi wangu, maana pale nilikuwa nimefukuzwa, nikawa sina sehemu ya kwenda kukaa. Kiongozi ikabidi awaite wale watu na kuwakalisha chini. Yakasawazisha wakawa ameisha, nikatafutiwa sehemu ya kukaa, lakini ilikuwa bado. Wale watu ilifika tamati wakawa wananitukania wazazi wangu. Bibi akanitokea usiku akaniambia, kitu ambacho hupendi kutukaniwa ni wazazi wako, mbona hao wamekutukana hujachukua maamuzi la aina yoyote? Nikamwambia bibi, niliyofanya nyuma sikutarajia kuyafanya na ilikuwa so mimi. Basi inatosha, siwezi kufanya kitu kama hicho. Wale wakaka kweli walikuwa wananitukana sana tu. Ikabidi niame, nikaenda Igoma. Baada ya kukaa Igoma, nilikuja nikaibiwa vitu vya ndani. Nilikuja nikaibiwa godoro nilokuwa nalalia, gesi pamoja na vyombo na nguo. Kwa hiyo ilibidi nitoe taarifa kwa kiongozi wangu. Yule kiongozi akaniambia njoo huku. Wakanisaidia kweli. Nikakaa kwa muda huku, nikatafuta tena hela nikarudi tena kule kule Igoma. Chumba kikawa ni kingine. Nikaenda nikanunua vitu. Ila muda huo nilikuwa nina kadi la marehemu baba la benki. Wazo likanijia, fuatilia kadi la babako utoe hela ununue kiwanja ujenge. Kweli ile wazo nikaa nalifuatilia. Nikazunguka nikabahatika kutoa milioni 5 kwenye ile kadi la benki. Zile hela niliziweka kwenye bahasha pamoja na ile kadi lake la NMB. Nilipofika kwenye chumba changu nikanyanyua godoro, nikalaza Ile bahasha ile yenye hela. Nikawa nimepanga safari siku ya Jumamosi niondoke, na siku hiyo nilipoweka hela ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Nikawapigia watu ninaofanya.